Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, karibu mtazamaji wa Jazi TV katika kona magazeti siku ya leo ikiwa ni Novemba 4, siku zinayoyoma kweli kweli. Mezani katika kona magazeti tuko wawili, tuko mimi Theophil Mbunda pamoja na Leo kama kawaida tutakuongozea katika vichwa vya habari mbalimbali katika magazeti ambayo yamejitokeza siku ya leo.
Neema Victor.
Katika meza magazeti mimi na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Na mimi pia na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Habari Leo.
Basi tunapenda kukukaribisha, lakini pia kabla tujaenda mbali zaidi, tunakukaribisha kabisa uweze kujiunga na chuo cha Driving School, chuo cha New Vision VTC ambacho kinatoa mafunzo bora kabisa. Tunatumia vifaa vya kisasa ambavyo mwanafunzi anaweza kujifunza akiwa hapa hapa na kuweza kuwa dereva hodari kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, utaweza kupata matangazo yote ambayo yanaendelea katika vipindi vyetu vinavyokuja. Basi kwa kuanza katika magazeti ya leo, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa, anasema vigogo upinzani waachiwa, vigogo upinzani waachiwa. Hii ni baada ya sakata la muda mrefu ambalo liliwakumba vigogo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa tunamuona katika picha yuko Freeman Mbowe, Godbless Lema ambaye alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini, pia Zitto Kabwe mbunge wa Kigoma, pamoja na Boniface Jacob ambaye alikuwa ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Hawa ndio viongozi ambao walishikiliwa, lakini inasemekana tayari wameshaachiwa. Ni baada ya kukamatwa na wakituhumiwa kwa kupanga maandamano na kuhujumu. Watakiwa kuripoti polisi kesho, wengine watatu mahakamani, wengine watua mahakamani. Katika habari hiyo unaweza kuona hivyo. Pia kuna habari ambayo inasema, kuna habari picha pia ikionyesha majeneza kama tunavyoona hapa. Habari inasema vilio simanzi mazishi ya wanafunzi wanne wa kijiji kimoja. Habari ipo katika ukurasa wa 3.
Na mimi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ya leo ni Msekwa, bunge lijalo litakuwa hivi. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa pili kama unavyoona katika gazeti letu, inaonyesha picha ya Msekwa na bunge lijalo litakavyokuwa. Na pia hapa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tuna habari picha, ni picha ya aliyekuwa spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Job Ndugai kushoto akipokea fomu ya uteule wa kugombania tena uspika wa mwaka huu. Na habari nyingine pia, Mbowe aachiwa, Zitto mbaroni madai kuchochea maandamano. Habari hii pia unaipata ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa yaliyo katika yaliyomo ukurasa wa 4, TRA yakamata shehena ya sukari. Kama tunavyoona katika gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa 4, TRA yamekamata mashehena ya sukari. Ukurasa wa 4 pia, mgombea wa ubunge aachwa kwa dhamana. Hii habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na ukurasa wa 5, wanusurika kifo baada ya gari kubomoa nyumba. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 5. Na kama tunavyoona hivi, ndio maana tunasema watu wajiunge na New Vision Driving School. Kama hivi unavyoona watu wamenusurika kifo baada ya nyumba kubomoa gari. Kwa hiyo ndio maana watu wanashauriwa sasa hivi wasome, sio mtu dereva tu kuchukua vyeti hivi bila kupitia katika mafunzo yoyote.
Yani udereva kwa makini, kwa hiyo
Na habari nyingine ni vikumbo uchaguzi mwenyekiti mamea halmashauri vya anza. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine ni ukurasa wa 3, NCCR Mageuzi yasema uchaguzi mkuu ulivurugwa. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sijui kwako mwenzangu.
Hapa nilikuwa naipitia hii habari ambayo inasema vilio simanzi vya tanda mazishi ya wanafunzi wanne katika kijiji cha. Kumbe habari hii bwana ni habari ambayo imetokea huko Geita. Hapa inaonyesha picha hii caption ambayo ni habari picha inasema majeneza yenye miili ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi Ibanda mkoani Geita waliofariki dunia juzi baada ya kugongwa na gari.
Yakiwa viwanjani vya shule hiyo wakati wa ibada ya kutoa heshima ya mwisho jana. Kwa hiyo hii habari yani wanafunzi hao wamegongwa na gari. Sasa unafikiria kabisa wanafunzi wanne wanagongwa na gari, huyo dereva alikuwaje?
Yaani hawa ndo wale madereva ambao wanasomea uchochoroni kule. Ndio maana watu tunawashauri waje wajiunge na chuo cha New Vision kwa udereva bora.
Pia kuna habari inasema Wamarekani wapiga kura kuamua hatima ya Rais Trump. Kama unaelewa, tumemaliza uchaguzi lakini Wamarekani bado wanaendelea.
Kana wanaendelea.
Trump anasikia huko anakalia kutikavu.
Bado hataki kunyong'onyea.
Chama cha Republican kwa sababu mpinzani wake mkubwa kutoka chama cha Democratic anamfukuzia kwa karibu zaidi. Sasa tunajaribu kufikiri sasa Trump kweli anarudi kwa awamu ya pili au ndo hivyo itakuwaje?
Au ndo naye anaachia madaraka.
Sasa ni jambo la kusubiri sasa.
Kweli.
Habari nyingine hapa inasema Ndugai Tulia wajitosa kutetea nafasi zao bungeni. Hii ni nafasi ya uspika ubunge pamoja na naibu spika.
Ndugai hajakata tamaa. Ndugai bado tena analipenda bunge na anataka tena kuliongoza kwa awamu nyingine.
Mimi nimemaliza katika habari za
Na mimi nalo hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo. Kumradhi, gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni Dr. Mwinyi aanza kwa staili ya JPM. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Ndugai Tulia wajitosa tena uspika. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa pili. Uchaguzi ulikuwa huru na haki Ledex. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa tatu. Viongozi wa dini waonya taasisi za kimataifa. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Na marais watano kushuhudia kuapishwa Magufuli. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa tatu kama unavyoona hapa, marais watano wanakuja kushuhudia kuapishwa kwa Rais John Pombe Magufuli. Sijui kwako mwenzangu katika michezo.
mimi saizi naingia katika upande wa michezo nikiwa na gazeti la Mwananchi, upande wa nyuma kabisa ambapo wanakuwa wanaweka habari zao za michezo kama unavyoona, ikiwa ni ligi mbalimbali zinaendelea, lakini habari kubwa ambayo jana ilitokea ni Gwambina waikomalia Yanga SC. Gwambina waikomalia Yanga SC. Jana Yanga wametoka sare baada ya kutoka dakika 90 wakiwa wametoka goli 0-0, yani sare ya bila kufungana. Simba yaivaa Kagera na mambo mawili. Simba yaivaa Kagera na mambo mawili tu. Ni mambo gani hayo? Basi kama unataka kupata habari hii, soma gazeti la Mwananchi katika michezo, utaweza kupata habari hiyo. Katika habari nyingine ya michezo mbele kabisa inasema Simba yaivaa Kagera. Okay, ni habari ile ile ambayo iko upande wa nyuma. Kuna habari gani pia kwa katika upande wa michezo?
Na mimi katika Habari Leo michezo, habari kubwa ni sare yaipeleka Yanga kileleni. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine, Simba Kagera kumaliza ubishi. Habari hii pia unaipata hapa hapa katika gazeti la Habari la michezo. Na tunaona kama hapa habari picha inaonyesha mchezaji wa Gwambina FC Jimison.
Na jili katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya nchi, kama unavyoona hapa gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu. Habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwanaspoti ikiwa ni habari inahusu hawa mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club, inasema mastaa 9 wafichwa Yanga SC, Kaze aibuka na mikakati mizito, wakaa kileleni. Hawa ni mastaa 9 ambao wanaihudumia klabu ya Yanga, saizi wamefichwa kwa sababu tunaelewa tarehe 7 itakuwa ni dabi. Kwa hiyo unajua watani wa jadi wanapenda kuficha wachezaji ili wasipewe kadi na nini.
Itakuwa kweli.
Kwa hiyo mastaa hao 9 watakuwa wamefichwa kwa ajili ya nadhani ni kwa ajili ya mechi ya tarehe 7. Tunasubiri kuona. Pia wanasema waamuzi Simba Yanga ni hawa. Tayari waamuzi wameshaanikwa kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga. Kama unavyoelewa mechi ya Simba na Yanga inakuwa na tension kubwa. Kwa hiyo waamuzi wanawekwa mapema na tayari TFF wameshatoa orodha ya waamuzi na waamuzi watakuwa ni 6.
Kama Habari ilivyosoma huko, waamuzi Simba Yanga waonywa kuwa waache ule utimu. Yani kama ukiwa mwamuzi usiwe na timu, bali wewe utendee haki kila timu, usiwe unashabikia au unaonyesha upendo wako katika timu moja.
Upendeleo.
Na tukienda katika habari za kimataifa za michezo, Guardiola aikataa mazima Barcelona. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 22 kama tunavyoona hapa katika gazeti letu la michezo Nipashe, Guardiola ameikataa Barcelona mazima. Unaonaje Guardiola kuikataa tena Barcelona mazima? Maanake Guardiola kadumu sana na Barcelona.
Okay. Guardiola ni kocha wa Manchester City, lakini pia ameshawahi kuifundisha Barcelona.
Yes. Yes, Barcelona alidumu sana kweli.
Lakini aliifundisha kwa mafanikio. Sasa tayari kocha akiwa katika timu fulani hawezi tena kuizungumzia tena timu nyingine, labda kama awe na mipango ya kwenda huko, lakini saizi yuko vizuri na timu yake inafanya vizuri na tayari ameshashinda makombe mawili na saizi kidogo yuko vizuri katika msimamo wa ligi ya England pale, lakini ni kocha ambaye anaaminika sana. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na mawazo ya kwenda Barcelona kwa sababu Barcelona yenyewe pia iko vizuri saizi.
Ndio kashaikataa mazima tena.
Vipi kwa upande wako, umemaliza? Mimi nimalize na habari moja hapa niliacha.
Mimi nimeshamaliza magazeti.
Luis azusha hofu. Huyu ni Luis Jose Miquissone, mzee wa pasi za mwisho za magoli, amezusha hofu pale wekundu wa Msimbazi Simba, lakini inaelekea mechi ya watani hii ina mambo mengi, tutaendelea kusikia mengi sana. Lakini kwa kumalizia kabisa nikusomee msimamo wa ligi ambao upo mpaka sasa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo kuna timu nne ambazo zinaongoza hapa. Kuna Yanga ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 23, ikiwa imecheza michezo 9. Azam FC pia ina pointi 22 ikiwa imecheza michezo 9. Biashara United ikiwa imecheza michezo 10 na pointi 17, na Simba Sports Club ikiwa na.
Hata na mimi pia nimefika tamati.
Jina langu ni Theophil Mbunda.
Na mimi Neema Victor
Wakumbushe watazamaji kuhusiana na chuo cha New Vision.
na chuo cha udereva New Vision VTC Center. Jamani, dereva bora anajiunga New Vision. Kwa hiyo kama dereva bora upo nyumbani, na kuomba wahi mapema New Vision.
Hawezi kuwa dereva bora kabla hajaja huko.
Hujachelewa. Hujajiunga kweli, hujachelewa, muda ni wako. Kuna mashine za kisasa, unajifunza kwa weledi wa hali ya juu.
Karibu sana na tukutakie siku njema.
Siku njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.